Wengi wanaosamehe hizi sio kwa upendo, ni kwa sababu mafundisho juu ya msamaha yako corrupted. Nisamehe, ukijisamehe, samehe ili usifanye nini? Usije ukapata ugonjwa, ukapata stroke. Hiyo ni nini? It's not love, it is selfish. I'm protecting myself. Biblia inasemaje? Tunasamehe kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe. I'm walking in love. Si ndio eh? Samehe to secure your destiny. See, your destiny is always about me, not about Christ. Kwa fundisho kamili linasema hivi: maana Kristo alinipenda akanionyesha upendo wake, ndio maana anaonyesha watu wengine. That love is a pure love. Christ is the center. Kwa nini nasamehe? Kwa sababu Mungu katika Kristo naye alinisamehe. Hanihesabii makosa na mimi nisiwahesabie wengine makosa. So kile ninachokipokea katika Kristo ndo ninachokitoa. Lakini mtu akianza kusema adui zangu nimewasamehe bure, nisije nikazeeka. Ne. You are thinking of yourself. So that forgiveness is not for them, for self-service. Now inspiration speakers wanahubiri vizuri sana. Akasema when you forgive, it's for you. It's you. You are protecting your heart. That's not the message of Christ. We are not forgiving to protect our hearts. We are forgiving because Christ taught us how to forgive. He forgave the people who were killing him on the cross. Baba, wasamehe hawajui walitendalo. Then another person learned from Christ, Stephen. Wakati wanauawa alisemaje? Baba, usiwahesabie dhambi hii. That's how you forgive. You learn from your Lord. If you don't forgive, your destiny will... It's not about my destiny or it's about my Christ. What is your destiny? Unajua destiny wewe? Unaweza ukafa hapo ukafika pale ukagonga gari. Destiny kitu gani? Kila mtu anawaza destiny. Live in the presence. Achana ma destiny.